Mzee Rutu, kama kuna watu wana mateso ni nchi za Ulaya na Amerika. Kwanza hawalali. Hawafanyi nini? Hawalali. Kwa sababu maisha ni magumu. Usipofanya kazi una nukimwene munumba. Huwezi ukaenda kwa mtu kwamba naenda kwa mshiriki mwenzangu nikanywe tuzini. Hakuna. Hiyo dini hawana. Yaani wewe fanya kazi upate nini? Chakula. Kwa hiyo wao kila saa inahesabiwa kwa kazi.
Nampenda Pastor Malekana. Baadaye nitakuonyesha video nzuri zaidi ambayo anaongelea kuhusu Palestina na Israel. Hebu kwanza tuone hapa anavyowaambia Watanzania kuhusu watu wanaoishi nje. Namkubali sana huyu mzee.
Sakwe nayo nawajua. Walijibanza kwa mtu mmoja alikuwa anakaa Marekani anaitwa Mzee Pasa Misungu. Namshukuru sana yule kijana, ametusaidia sana. Abene wakika ni hakine kwenye Marekani shakujuyola kukeki kuja Amerika usisanga shakujita kine. Ai. Banga basike Amerika ena. Ali namwela mnisekere nange na buje. Mzee Rutu, kama kuna watu wana mateso ni nchi za Ulaya na Amerika. Kwanza hawalali. Hawafanyi nini? Hawalali. Kwa sababu maisha ni magumu. Usipofanya kazi una nukimwene munumba. Huwezi ukaenda kwa mtu kwamba naenda kwa mshiriki mwenzangu nikanywe tuzini. Hakuna. Hiyo dini hawana. Yaani wewe fanya kazi upate nini? Chakula. Kwa hiyo wao kila saa inahesabiwa kwa kazi. Na kama ni vibarua wanalipwa kwa masaa. Masaa 8 waajiriwa wote kule wanalipwa kwa masaa, sio kwa mwezi, kwa masaa. Nikimaliza hapa masaa 8 nina ajira mahali pengine. Nikimaliza masaa 8 nina ajira mahali pengine. Nikimaliza masaa 8 wanalala masaa 2. Wengine wiki nzima hawalali. Atakuja Misungwi, Pasa Misungwi amekuja, nimemsikia, mumuulize. Mimi nilisema ngoja nikawatembelee huko. Nilikuwa jimbo jingine linaitwa Texas. Nikasafiri kwa gari ya binafsi. Wakanichukua masaa 30 kutoka Texas kwenda Michigan alikokuwa anasoma Pasa Misungwi. Nimefika usiku saa 6 nikalala kidogo. Aliyenipeleka naambia ninaenda kazini. Na huko ukichelewa kazini dakika moja unapewa onyo. Ukirudia dakika ya pili tena unafutwa kazi. Akanipeleka hapa. Nikasema nipelekeni kuliko anzia kanisa la Wasabato. Kule wanaitwa Battle Creek. Akanipeleka huyu huyu Misungu. Ananiambia pasa na wahi saa 1:30 tu ikiisha ninakwenda kazini. Ananifikisha tu haraka, unaendesha haraka, ananidaka mtu mwingine, yeye anaenda kazini. Nikapelekwa kwa pasa mmoja Shalali, nikala chakula hapo. Akimaliza nao wakatawanyika mume na mke, tunaenda kazini. Nikaenda kwa mtu mmoja tulisoma naye Arusha, ninatoka ananiona ananipungia, nawahi, nawahi pasa, nawahi. Yaani sikupata muda wa kuongea na mtu. Hakuna muda. Usiku kuna mtu ananipeleka Chicago kwenye uwanja wa ndege. Ananifikisha Chicago, anasema utajua mwenyewe pasa nawahi kazini. Ninaachwa mbugani hapo. Nianze kusoma sasa hapa ni wapi na nini na nini. Hakuna muda. Yaani ukimwona mtu anatoka Ulaya na Amerika, ana dola yake ameipata kwa kuteseka bila kulala. Sasa mimi nikisafiri kote huko wazungu wana swali moja tu. Kwa nini ninyi wa Afrika ni masikini? Lola kama Mungu haya kayo na madhahabu gakiza gazengu kunu. Na yani wanakuambia, wanakuuliza sasa tupe sababu kwa nini ninyi mnasema masikini? Tutumii muda vizuri. Ndio dhambi namba ngapi? Hatutumii muda nini?
Ilikanzi lya kulandalanda ni kubwa kuliko muda wa kuzalisha kufanya kazi. Tubadilike, usiwe na muda mshiriki wa kutembea bila kazi.
Anyway, Pastor Misungwi nimekuwa naye tukiwa vijana. Pastor Misungwi sio mzee, yani ni kijana ambayo tumekuwa pamoja pale wilaya ya Bariadi ambayo ni Simiyu sasa hivi. Asante. Asante kwa kuisikiza video yangu na kuiangalia. Naitwa Masunga John. Kwa heri kwa siku ya leo.